Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na B Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama huna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Hizi ni ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe Uhondo Online TV ili kuwa wa kwanza kupata yote yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali. Siku ya kesho ligi kutoka Tanzania bara inatazamiwa kuendelea kwa michezo takriban miwili. Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani wanawaalika Dodoma Jiji, na Azam FC wanaalikwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Young Africans, mchezo wa 4 kwa Young Africans na ni mchezo wa 4 pia kwa Azam FC. Msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka moja ya bao ambalo limefungwa na Young Africans msimu, na si bao jingine, ni katika mchezo dhidi ya KMC, likiwa ni bao la 4 kwa Young Africans, lakini lilikuwa ni bao la pili la mchezo huo. Young Africans msimu tayari wameshaingia kambani mara 4. Mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar, Faisal Salum aliweza kufunga bao katika mchezo huo na ni bao pekee ambalo liliwapa ushindi na kuchukua alama 3 katika mchezo huo. Na mchezo wa pili dhidi ya Geita alikuwa ni Jezi Moloko ambaye alifunga bao la ushindi na bao pekee katika mchezo. Mchezo wa tatu ni dhidi ya KMC, bao la kwanza la Fiston Mayele na bao la pili ni la Faisal Salum. Afisa habari kwa maana ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Young Africans, ameshindwa kuzuia hisia zake bwana. Ameweza kulizungumzia bao hilo namna ambavyo lilifungwa, na katika moja ya video huko tulizungumzia pia dondoo, tukazungumzia mabao yote manne ya Young Africans ambao wamefunga msimu. Unaweza ukaipitia hiyo video ipo ambayo imeelezea magoli yote namna ambavyo yamefungwa, lakini yeye ameonyesha hisia zake namna goli hili lilivyofungwa. Ameweza kuandika katika ukurasa wake, amesema hii ndiyo Yanga tuijuayo sisi wananchi, goli kali mno, lakini limetengenezwa tokea nyuma kwa goalkeeper wa Afrika. Tunatarajia soka kubwa kesho kwenye uwanja bora wa Mkapa. Wananchi hawataki kushinda tu, bali kuburudika kwa pasi nyingi zenye kulisaka goli la mpinzani wetu. Tukutane kesho kukiwasha. Na kesho kama ambavyo nimekujuza, watacheza dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Bao ambalo amelizungumzia Haji Sunday Manara kwa ni bao la pili likifungwa na Faisal Salum, kama namna ambavyo unaona hiyo picha inavyokuonyesha namna ambavyo Faisal aliachia mkwaju ambao Faruk Shikalo akashindwa kukubaliana nao na likaweza kuwafanya Young Africans wawe mbele kwa bao 2-0, na matokeo ya mchezo kwa ujumla yakaisha hivyo hivyo 2-0. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa mengi mazuri ambayo yanaendelea kujiri maeneo mbalimbali. Hakikisha una subscribe, kushare, ku like na ku comment.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na B Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama huna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.